Ruto amepigwa kiatu Migori County. Hey? Ruto amerushwa kiatu midst the speech alikuwa anapeana. Amerushwa kiatu na raia. Kwanza hiyo ni security breach. Number one. I want to thank God for Gachagua, Kalonzo, Matiang'i, Martha Karua Natembeya na wengine. Hiyo scenario haikufanyika in your strongholds. Haikufanyika in Mount Kenya. Ruto kurushiwa kiatu haikufanyika in Mount Kenya. I want to thank God for that, for Wamunyoro. Lakini imefanyika ya maajabu. Hiyo kitu imefanyika kwa broad-based government region. Broad-based government. Raila Odinga, baba, Ruto amerushwa kiatu kwa kaunti yako, Migori County. What are you going to explain this? Unajua Raila ni mtu anashikanga simu peke yake na control region. What happened? Raila umelose touch na ground that you cannot protect William Ruto, your brother, in the broad-based government. You have lost touch with the ground, with the community. Leo hii bado ndio Orengo alikuwa anaongea, yeye hata abudu mtu. Orengo. Sifuna akasema wananchi wamekasirika to a point kuwa bado wanaweza kuwa kwa hiyo pikipiki wafuate viongozi wote wa serikali, hata hawatakea, kuonyesha kuwa youths of Kenya are angry. Leo hii as we are speaking, Gladys Wanga, neighbor county ya Migori, mahali Gladys Wanga anatoka, amesema kama hii ndio biashara ya broad based government, hivyo ndio kutaenda. Kuna kitu kingine hapa nataka kuuliza William Ruto. Nimecombine hizi vitu na ninajiuliza kama mwenye naangalia politics of this country, hii broad based government inafanya kazi aje? Gladys Wanga ametaja, amesema bayana, hii huyu Were mwenye ameuawa hapa, kama hii ndio broad based government, hiyo biashara ikae. Na hiyo swali inanileta hivi, Ruto, yani nakuuliza wewe kama rais William Ruto, who are your advisors? Several times I've asked you that question. Who are Ruto's advisors? Hao watu sahii wangekuwa wamekaa nyumbani. How will you go to Migori County, a neighbor constituency, mbunge ameuawa. Neighbor constituency, Mheshimiwa Were ameuawa. Na unaenda mpaka hiyo area, unaenda sijui kulaunch what project where, watu wakiwa na maki na hasira. Watu wamekuwa na hasira. That is the same area you are going to launch sijui what. What was the emergency? You could have gone to another place. Kenya iko na 47 counties. Ungeairisha. Labda Dorcas Gachagua, venye mlimpeach mzee wake Rigathi Gachagua, alikuachia Mungu. Watu wa Kenya wanaomba maombi mabaya kuhusu William Ruto na hii regime yake. That's why even you didn't see the essence of that MP who died through a gunshot from criminals. Haukuona hiyo kitu kimake big sense to your end. Maybe wananchi wakaghadhabika, wakakasirika. They are now acting. They are reacting. Ruto, you need to call yourself a meeting. Call yourself a meeting. We are headed to a worse situation, a worse direction. Worse times are coming, are ahead of us. If it has reached a point, a sitting president anaweza rushiwa viatu na umekaa kwa ofisi miaka 3, anything can happen. It's now worse. It's headed to a wrong direction. So mimi nimekushauri kwa njia ya urais. Unajua uko na option mbili. Raila anakudanganya. Raila amekuchomea picha. Raila is confusing you further.
It might end up badly messy that you cannot control. I've told you, William, either admit to Kenyans that hii kazi ni ngumu, imenilemea, ujipange na maneno zingine, uende huko famu yako ya asubuhi ufanye hiki na kile. To a point people can throw viatu, hiyo kiatu ilikuwa directed to your face. Ni sawa tu. Hope umenisikia.